Kwanza oye. Kwanza tuchukue nafasi hii kuwapeni pole sana kwa majanga yaliyowakuta. Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Shinyanga kilipokea sana kwa masikitiko majanga haya yaliyotokea katika kijiji chetu hiki cha Ibanza. Lakini vile vile rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa mama yetu Samia Suluhu Hassan anawapa pole sana kwa hayo yote yaliyotokea. Salamu hizo zikiwa zinaambatana na salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa. Anawapeni pole sana wanakijiji cha Ibanza kwa haya yaliyotokea. Tumeona mvua jinsi ilivyoleta athari. Ndugu zetu wengi wamekosa nyumba au makazi ya kuishi, lakini vile vile mvua hizo zimeharibu miundombinu, zimeharibu mazao, lakini vile vile zimeleta maafa hata kwa wanyama wetu tunaowafuga. Na nafikiri baada ya serikali kupata taarifa, mkuu wetu wa mkoa alifika hapa, kwa hiyo akawa amesaidia kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumepata taarifa kwamba kwa mazao yaliyoharibika kuna jitihada zimefanywa na mkuu wetu wa mkoa, ameleta mbegu kwa ajili ya wananchi waliopata athari za mazao. Ingawa tumeambiwa mbegu zile ni chache, tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba mbegu zile zinaongezwa. Lakini vile vile tumetembea tukaona nyumba mbalimbali zilizoanguka, nyumba ni zaidi ya 61. Lakini vile vile tumetembea kuwaona waathirika. Kuna bibi yetu pale tumemkuta ambaye aliangukiwa na tofali akavunjika mguu, na kabinti ketu kale kaliko pigwa na tofali kichwani. Lakini miundombinu, kwa mfano hapa tunaona kile pale ni kisima ambacho kilikuwa kinategemewa na kijiji hiki kwa ujumla, na maji hapo ndio yamejaa. Lakini bwawa hili tuliambiwa kwamba lilijaa maji sana, ambayo yalisababisha kupeleka maji kwenye makazi na kuharibu miundombinu mingine. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kutoa rai kwa wananchi wetu wa Ibanza, kwanza kuwepo na tahadhari. Wawe na tahadhari kwa kipindi hiki cha mvua hizi ambazo sasa zinaleta athari, ili tusipate athari zaidi. Serikali ya kijiji tuhakikishe kwamba hata wananchi hawa watakapoenda kurudia nyumba zile kuzijenga, hebu ndugu zangu tuwashauri wananchi wenzetu watumie kidogo matofali ambayo yatahimili misukosuko hii kipindi cha mvua, kwa sababu nyumba zote tulizotembelea tumeona ni nyumba ambazo zinajengwa kwa matofali ya kutumia tope. Sasa unapotumia lile tope, mvua inaponyesha kubwa, tope kawaida yake huwa linayeyuka, linakuwa maji. Lakini tutakapokuwa tunawashauri wananchi watumie, wajenge matofali ya kuchoma. Matofali ya kuchoma yanakuwa ni imara, yanahimili mvua. Kwa hiyo niendelee kuomba mwenyekiti wa kijiji, nikuombe sana, hakikisha unawashauri wananchi na wengine huko ambao hawajapata athari, kwa sababu katika mkoa wetu wa Shinyanga athari imetokea katika kata ya Mwamala lakini na kata ya Solwa. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wanapojenga zile nyumba, hebu mjitahidi kuhakikisha kwamba mnatembelea wananchi wenu wajenge kidogo nyumba ambazo zina uimara ambao zitahimili, kwa sababu mvua zinavyonyesha kubwa namna hiyo na athari zinavyotokea zinaweza kusababisha maafa. Lakini tumepokea changamoto kubwa ya mbegu zilizokuja kwamba hazitoshi. Mbegu hizo hazitoshi, na kweli kama mlivyojua tukio hilo limetokea kwa ghafla. Kwa hiyo serikali ilifanya kwa kipindi hicho kwa pale ambapo walifanikiwa, lakini niwaahidi tu kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada zingine kuhakikisha kwamba mbegu zinapatikana ili wananchi wetu mashamba yaliyoathirika warudie zile mbegu kwa kipindi hiki ambacho bado mvua hazijakata, maana tunajua kabisa mvua hizi za masika kwa upande wa kwetu mwisho ni mwezi huu wa 12. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba serikali inaangalia pale inapoweza kusaidia ili mbegu zile ziweze kurudishiwa kwenye udongo. Lakini tumeona jitihada za mkuu wa mkoa, tumeona sehemu zingine ambazo walikosa maeneo, teneti zimefika. Hiyo ni jitihada ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na sisi kama chama tumetembelea maeneo yale, kuna wananchi tumewakuta, unakuta mama yule kaumia kwenye nyumba, mwingine nyumba yote imeisha, hana uwezo tena wa kwenda kutafuta chakula. Tumesema kwamba tutachangia chakula kidogo Chama cha Mapinduzi kwenye baadhi ya zile kaya ambazo wameathirika na wale wazazi Hawana uwezo wa kwenda kutafuta chakula kwa sababu ya matatizo walionayo kwa sasa. Itasaidia chakula kidogo, lakini na nyie serikali ya kijiji muendelee kushikamana na ndugu zetu wale waliopata zile athari, lakini na kuhakikisha kwamba athari hizi haziongezeki.
Kwa jina naitwa Hamisi Mwenda Masanja, ni diwani wa kata hii ya Mwamala. Lakini niendelee vile vile kuwashukuru sana viongozi wote, kianzia viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi kwa ngazi ya mkoa hata ngazi ya wilaya, kwamba wameendelea kuiagiza na kuisimamia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Siku hiyo tumepata maafa, mkuu wa mkoa haraka sana alifika hapa, mkuu wa wilaya, ofisi ya mheshimiwa mbunge tukawa nao hapa, lakini bado hata viongozi sisi wa ngazi zingine huku chini, kwa pamoja tukawa tunashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba basi tunatoa msaada wa kile linalowezekana. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo waliyaona, na kupitia mkuu wetu wa mkoa kuna maagizo ambayo aliyatoa, na kwa kweli Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya mkoa wameweza kusimamia vizuri na utekelezaji umeanza.
Kwa majina naitwa Tausi Simoni Kabadi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Ibanza, kata ya Mwamara. Kwanza nitangulize shukrani za dhati. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 majira ya saa 9 usiku kulitokea mvua zilizoonyesha zilizoambatana na upepo mkali pamoja na mawe ambazo zilipelekea kuathiri makazi au kaya za wananchi wa kijiji cha Ibanza, hali iliyopelekea wananchi au kaya 61 kukosa sehemu za kuishi. Baada ya pale tulitoa taarifa sehemu husika, uongozi ulifika mara moja na kuweza kutatua baadhi ya kero au changamoto ambazo ziliweza kutatulika ndani ya wakati, kukiwemo maturubai mawili tarehe 6 hiyo hiyo majira ya saa 5 usiku tuliyashusha kwa baadhi ya nyumba ambazo zilikosa sehemu za kujihifadhi, hususan kwenye ile familia ambayo kuna mhanga aliyenusurika na kifo anayejulikana Sungurwa Mwenda, aliangukiwa na nyumba akavunjika mguu, na pia tulichukua jitihada za kumpeleka hospitali na kwenda kuungwa mguu, na sasa hivi yuko vizuri, anaendelea vizuri, alipatiwa matibabu. Mahitaji sasa, kwa sasa tunahitaji kilo 680 kwa ajili ya kuweza kufidishia uharibifu uliosababishwa na maafa ya mvua kwa wananchi. Changamoto zinaendelea kutatuliwa, lakini pia uhitaji mkubwa wa maturubai kwa kaya 61 tunahitaji tupatiwe maturubai 70 ambayo yanaweza akasaidia wananchi kwa ajili ya kujihifadhi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Shija, ni mwananzengo wa kijiji hiki cha Ibanza. Nadhani changamoto ya kijiji hiki baadaye inahitajika huduma ambayo sisi wananzengo tunahitaji, hasasa mbegu za mahindi, hasasa za stuka, acha alizosema za pundamilia, kwa maana sasa muda mfupi wa mahindi mwisho mwezi wa 12 tu. Kwa hiyo tunahitaji mbegu za stuka ndo tunazohitaji. Chama tunashukuru kwanza, tunamshukuru Rais na katibu wa mkoa kuja kututembelea, na katibu wa wilaya na ofisa kilimo wa kata kuja kututembelea kutuona matatizo yetu hapa.
Kwa jina naitwa Simu Kayanda, mkaaji wa kijiji cha Ibanza. Natoa shukrani kwa viongozi wangu wote pamoja na Samia kwa kunipa msaada. Nitaendelea kushukuru, namshukuru sana pamoja na chama nakishukuru. Nitaendelea kama mwana CCM. Na naomba kadi ya CCM. Bila shaka huyu nani katibu wangu na safari kama mbili, naomba hata Ramadhani ni shahidi.
Mimi ninaitwa Jangu Nangi Umarija. Nimekumbwa na mafuriko na zaidi kilichoathirika mimi ni shamba, nyumba ziko salama, nahangaikia mbegu. Kwa hiyo ahadi ya mkuu wa mkoa basi itekelezwe haraka kutusaidia habari ya mbegu.
Kwa jina naitwa Juma Salamba, ni mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa hapa Ibanza, makuzi yangu nimekulia hapa hapa. Sasa mvua ilianza mnamo wa saa 7 usiku, ila ilianza ya kawaida saa 7 ikanyesha, saa 8 ikanyesha ya kawaida, saa 9 tukashangaa mvua ya pepo kubwa kabisa na mawe.
Nilikuwa huko kwenye nyumba yangu sasa hii kubwa, nilikuwa nimelala, baadaye nikatoka kwenye chumba kile kikubwa nikaja sebuleni hapa, na hapa maji yakawa mengi. Nilipotoka tu hapa sebuleni nikashtukia nyumba inaanguka. Toka humo nikahamia kwenye ile nyumba ile ya pili sasa niliyoirudishia hii mnayoiona nyie waandishi. Nilipohamia na humo na penyewe nikashtukia tena na yenyewe inaenda. Tukatoka nje sasa tukasema tukimbilie wapi sasa? Tukatoka tu hapa tukakaa, badala ya kukaa watu wakaja sasa hapa asubuhi wengi kutuangalia wana serikali.